Habari, kwa majina naitwa Angaja Lirema Fundisha, ni mwanzilishi mwenza pamoja na mratibu wa miradi wa taasisi ya Vijana Connect, lakini pia ni mshauri mkuu wa taasisi na kampuni inayohusika na masuala ya ushauri wa uwekezaji inaitwa AICoF International. Kama AICoF International tunawasaidia wawekezaji kufahamu fursa na vitu gani mbalimbali ambavyo wanaweza wakawekeza katika nchi ya Tanzania. Lakini pia tunawasaidia kuwakutanisha na vyombo au taasisi na mamlaka, za mamlaka ambazo wao wanaweza kushirikiana nao katika kuhakikisha zoezi lao na hitaji lao la uwekezaji linaenda kwa urahisi bila kuwa na changamoto zozote. Ziko sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikamfanya mtu aone ni kwa nini aje kuwekeza Tanzania. Sababu mojawapo kubwa ni sababu ya kijiografia. Tanzania ni mahali ambapo imezungukwa na nchi kadhaa ambazo ni nchi ambazo nyingi zinaitegemea Tanzania katika kuingiza pamoja na kutoa biashara zao ama bidhaa zao. Nchi kama Kongo, nchi kama Rwanda, nchi kama Uganda, nchi kama Burundi, Zambia na kadhalika zinategemea bandari kuu ya Dar es Salaam kwa ajili ya kupata bidhaa zao kutoka na kuweza kuziingiza katika nchi zao au kuzisafirisha katika kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo ukiwekeza Tanzania unakuwa umewekeza kwa zaidi ya nchi ya tano za ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia Tanzania ni mahali pekee ambapo kuna population ya watu ambao ni wengi, watu ambao wanaweza kuwa ni soko kubwa la wewe kufanya hizo bidhaa zako zikafika kwa wateja kwa wakati sahihi. Lakini pia tukija kuzungumzia masuala ya kiusalama, tukija kuzungumzia uwepo wa hali ya hewa nzuri pamoja na mazingira mazuri ya mwekezaji kuweza kufanya biashara. Lakini tunayo agents ama kitengo cha serikali ambacho ni kituo cha kusimamia uwekezaji kinaitwa Tanzania Investment Center. Kituo hichi ambacho kinasaidia na kufacilitate shughuli zote na utaratibu wote wa uwekezaji. Kuna one stop center pale ambapo unakuja unajua jinsi gani unaweza kuwekeza, jinsi gani unaweza ukapata vibali vya kupata hati za kama unataka kununua maeneo, jinsi gani unaweza ukapata vibali za uwekezaji, jinsi gani unaweza ukasaili miradi yako pamoja na shughuli zote za uwekezaji unazozifanya. Kwa kituo kile kiko kwa ajili ya kukusaidia wewe na kuhakikisha ishu zote unazotaka kuzifanya kuhusiana na uwekezaji zinaenda kwa usahihi na kwa urahisi kabisa. Kwa hivi sasa yako maeneo mengi ambayo wawekezaji wanaweza kuwekeza katika nchi ya Tanzania, hususan kwenye swala kama la kilimo. Kipo kilimo cha umwagiliaji. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahakikisha kwamba sasa hivi watu wanaachana kulima kwa mfumo wa kutegemea mvua mpaka msimu wa mvua uje ndo watu walime. Kwa kuna eneo kubwa ambayo yametengwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, hivyo wawekezaji wanaweza wakaja wakawekeza katika umwagiliaji katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tunaona sasa hivi serikali imeamua sasa kutokuuza malighafi zinazotoka mazao akiwa ghafi, wanataka tuuze akiwa yameongezwa thamani. Hivyo kuna fursa katika kuwekeza kwenye kuongeza thamani kwenye baadhi ya mazao, kwa mfano zao la korosho, zao la ufuta na mazao mengine kadha wa kadha. Yako maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya wawekezaji kuweka aidha ni viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuongezea thamani mazao hayo ili waweze kusafirisha pamoja na kuuza nje ya nchi. Lakini tukiangalia hivi karibuni nchi ya Tanzania pamoja na Kenya na Uganda wameshinda bidi ya pamoja ya kuhosti mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027. Ni fursa pekee sasa kuwekeza kwenye maeneo ya kimichezo, tukiwepo na sports facility nzuri, lakini pia tuwe na maeneo kama ya hoteli ambao watatumika kwa ajili ya hizi timu watakapokuja kipindi hicho cha AFCON kwa mwaka 2027. Lakini pia tukija kwenye masuala ya uwekezaji kwenye mambo ya nishati, mambo ya mafuta, mambo ya gas, lakini pia tuangalie jinsi gani tunaweza tukawekeza kwenye utalii. Kuna fursa kubwa ya kuwekeza kwenye utalii. Tanzania ni mojawapo ya nchi yenye vivutio vingi sana ambapo watalii wanafika nchini. Kwa ukija ukiwekeza kwenye hotel, ukija ukawekeza kwenye logistic company ambazo zinasaidia watalii kuweza kufika kwenye mbuga ama maeneo mengine ya vivutio, unaweza ukajipatia fedha nzuri na ukafanya biashara nzuri na nchi ya Tanzania. Lakini katika haya yote nimpongeze pia mwanadiplomasia namba moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake anazozifanya katika kuhakikisha nchi yetu inafunguka. Tunaona kama juzi alikuwa India, ambapo alienda akakutana na wafanyabiashara wa India kule, wakazungumza ni jinsi gani nchi yetu na wao watashirikiana, na wamekuja na mpango mkakati wa miaka 5 ambao umeainisha ni maeneo mangapi, maeneo kama 4 au 5 ambao nchi hizi mbili zinaweza zikashirikiana katika kuhakikisha kwamba wanakuza biashara katika nchi hizi mbili. Lakini pia tunaona baadhi ya matunda yaliyopatikana kutokana Na ziara hiyo ni kwamba kwa mfano kama sasa hivi zao la korosho litakuwa linaweza kusafirishwa nchini India likiwa limebanguliwa. Korosho ambazo zimekuwa zimebanguliwa zinakuwa zimeongezwa thamani na zitaenda kule pasipo kutozwa kodi zaidi. Lakini pia tunaona kwamba sasa hivi bidhaa zetu au biashara zote ambazo kwa tunazifanya na nchi ya India zitafanyika kwa fedha zetu ambazo ni aidha ni shilingi au pamoja na rupia kule India. Vitu hivi vinaweza vikasaidia wafanyabiashara katika nchi hizi mbili kufanya kazi kwa urahisi pamoja na kujipatia maendeleo stahiki. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada anazozifanya na anazoendelea kuzifanya katika kuhakikisha nchi yetu inapata wawekezaji, wawekezaji ambao watakuja kufungua soko la ajira kwa vijana, wawekezaji ambao watakuja kutusaidia tuwe na teknolojia, tuwe na ujuzi, tuwe na ubora katika maeneo mbali mbali, lakini pia ni wawekezaji ambao watakuja kufanya biashara na nchi yetu, hivyo kusaidia kukuza vipato kwa mtu mmoja mmoja pamoja na taifa kwa ujumla. Nimpongeze sana na ninatumai watu wengi watakuja kuwekeza kwa sababu ameonyesha ni jinsi gani yuko tayari kuwakaribisha wawekezaji washiriki katika kuleta maendeleo ya nchi yetu.